When you look at
21 hapo anasema nini?
Verse 21, he says, verse 21, he says, "E Bwana, utugeuze kwako, nasi tutageuka."
Utugeuze kwako.
Turn us back to you.
Utugeuze kwako.
Turn us back to you.
Haya mateso
This trouble we are in,
au ile system ambayo imewekwa hapo,
or this system of slavery that is there,
ambayo ni ya mateso, ya umasikini, ya laana ya wazazi, ya kizazi, ya uchawi iliyowekwa hapo, ambayo imesababisha umasikini, imesababisha mateso.
that is full of trouble, of poverty, of curses, of generational curse, of witchcraft that is put there, that is causing poverty, that is causing trouble.
Umejipata unaishi maisha hayaeleweki,
You find that you are living a life that is not understood.
hakuna pesa, unaombaomba kila siku.
There's no money. You are just a beggar.
Lakini hapa anasema Bwana tugeuze kwako.
But here he says, "Lord, turn us back to you."
Maana ya tugeuze kwako, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu.
The reason to turn us back to you, that you are God, You are God.
Lakini tuligeuka hivi, tukageuka tukaangalia njia zetu.
But we turned around. And we turned around and we find our own ways.
Neno la Mungu linasema usifanye dhambi, lakini tukageukia dhambi, tukageukia mabaya, tukageukia uchafu wote.
And God, but if we look at sin, we have turned to sin and evil. We have turned to our own sin.
Lakini hapa mwombaji anasema Bwana tugeuze tena, tukigeuka kwako, baraka ulizotuahidi zitakuwa juu ya maisha yetu.
But today this person says, "Lord, turn us again." When we turn to you, the blessings that you promised shall be upon our lives.
Tukigeuka kwako hatutatenda dhambi.
When we turn to you, we shall not sin anymore.
Tukigeuka kwako hatutalia tena.
When we turn to you, we shall not cry again.
Tukigeuka kwako hatutakuwa maskini.
When we turn to you, we shall not be poor.
Tukigeuka kwako uzima wa milele ni wetu.
When we turn to you, the heavenly life is ours.
Bwana, mwombaji anasema tugeuze tena, tugeuze kwako,
And therefore the man says, he said that turn us around. Turn us around to you.